Mkuu, bwana, nimeelekezwa hapa naweza nikapata, kuna bidhaa natafuta, sawa? Bidhaa ya kwanza ni immunity kwa ajili ya kuku. Nataka nifuge saizi kibiashara zaidi. Kwa hiyo ya kwanza ni immunity, ya pili ni vitamin. Hiyo inakuwa na mchanganyiko na tiba asili. Hiyo inamsaidia kuku kuwa na afya, ili asinyemelewe na changamoto yoyote kwenye kutaga. Ya tatu, sawa, hiyo nimeambiwa ni kwa ajili ya mayai sasa. Hiyo kuku anataga mayai vibaya mno. Na sio kutaga tu, na ubora wa mayai. Si unanielewa kiongozi? Kwa hiyo kama kuna uwezekano,
Kiongozi. Vipi? Karibu.
nilikuwa nauliza kiongozi, nataka bidhaa hapa kwa ajili ya kuku.
Ah, unamuuliza huyu jamaa?
Bwana, nilikuwa namwambia
Bwana kiongozi. Huyu ndugu yetu kidogo ana changamoto.
Ana changamoto gani?
Huyu jamaa ni kiziwi lakini pia haoni.
Kumbe kiziwi afu kipofu.
Kwa shida gani?
Bwana, nilikuwa nataka bidhaa kwa ajili ya kuku zile premium, nimeambiwa zinapatikana hapa.
Zile kuku premium. Kwa mzee. Ukota kwa hiyo kuku premium.
Zile bidhaa premium.
Ah, zile product zetu tatu.
Product.
Hapa tumefika sehemu salama, tuko hapa Sando. Njoo nikupatie.
Kwa hiyo ni uhakika huo.
Uhakika, njoo karibu karibu.
Kipofu kweli ese. Sema bisho.
Ah, kwa hiyo unaulizia dawa zetu zile tatu ambazo ni premium. Si ndio?
Easy hapo.
Sasa unataka ile ya kinga, ndio hii hapa inaitwa Immunimax.
Yes.
Immunimax na Immunimax, lakini pia
Hii ndo kinga immunity.
kwa ajili ya kinga, lakini pia tuna hii hapa. Hii inakuwa na vitamins na viambata vya asili huko ndani, ambao ni nzuri sana kwa ajili ya kuku wako kwenye mambo ya kumkinga na magonjwa, kumlinda chakula na nini.
Mambo kabisa.
Sawa.
Hii ni kwa ajili ya kinga ya kuku.
Hii kwa ajili ya kinga kabisa. Alafu hii ina tiba asili, lakini pia ina probiotic vitamin.
Sawa. Sawa.
Sawa. Lakini pia hii hapa ni kwa ajili ya mayai ambayo kwa inataka kwa ajili ya kuku wako kuzalisha mayai ya kutosha. Kama ndio inaita golden egg oil.
Golden egg.
Ushaelewa ndugu yangu? Pata hii tatu, hizi tatu ambayo yanakuwa vizuri kwenye ufugaji.
Hapa basi niko sehemu salama, maana pale nilikuwa kama nataka kutuma.
Hapo sehemu salama. Huu ndio ufugaji kisasa sasa.
Pale nilikuwa natuma voice note kwenye group la viziwi.
Umetuma voice note.
Basi naomba nifungue kabisa.
Basi tukuongezee nikufungie, si ndio? Kwa hiyo nikuongezee Immune Max moja, si ndio?
Kwa hapa kila kitu kinapatikana.
Kila kitu kipo. Lakini pia ukihitaji dawa zingine, tuna dawa mbalimbali kwa ajili ya mifugo. Hapo wewe jiandae tu na tray zako za mayai hapo.
Ngoja tuendelee hapa.
Product mbalimbali, dawa mbalimbali. Hii ni greenhouse, pia kitu ambao clean hizi ni kwa ujazo tofauti. Kwa ajili ya immune booster nzuri. Unaelewa? Lakini pia tuna hizi product zingine hapa, tuna product zingine hapa. Karibu sana. Tukusindikize. Karibu. Njoo kutuma voice note.
Nimekwambia niletee basi wali nyama jamani, jua linazama ile. Ah, chapu basi. Umefika? Hapo uhakika poa. Hapo tumia hela.
Bana, hapa tuko Dodoma tayari. Tuko Dodoma na vituoni tayari watu wengi wanaambiwa tiketi zimekwisha.
Yeah.
Ni kwa sababu tu tiketi zilizopeleka awamu ya kwanza Zimekwisha, lakini tuhakikishie kwamba tiketi bado zipo nyingi.
Yes.
Na mlangoni mtapata tiketi. Kikubwa ni kuwahi mapema.
Yeah.
Kama hujapata tiketi kituoni, hakikisha unafika mlangoni mapema.
Yes.
Ujipatie nini?
Mapema.
Yeah, yani iko hivi,
Hebu ongea Bonge, labda wewe atakusikia.
Vituo vyote vya tiketi Dodoma.
Msikilizeni Bonge.
Tiketi tunapata taarifa kwamba zimeisha, lakini hapa Mabeyo Complex Dodoma, ukija hapa mlangoni tiketi utazikuta kwa wingi
Kwa tiketi yako uje uone mashavu.
Yes, kama alivyosema Bonge, tiketi zinapatikana mlangoni ukija. Kwa kama umepata mkazi wa
Kwa hiyo wahi mapema.
Uje uone mashavu.
Subiri Bonge, subiri Bonge. Kisasa, Nzuguni, Nkuhungu, sijui wapi tiketi zinapatikana nani, kama alivyosema Bonge, zinapatikana getini.
Yaani mlangoni hapa.
Chukua tiketi mapema yako mapema uje uone mashavu.
Maana ukishindwa kuwahi mashavu.
Nakwambia leo siwezi kukuelewa hata kidogo, nakwambia. Yaani wewe unatukimbia kimbia sisi. Yaani tumekupa hela muda mrefu mpaka leo fanicha zetu ziko wapi?
Jamani.
Hivi wewe unatuchanganya wewe. Jamani,
Jamani, haya ni mazungumzo. Tusikilizane. Sasa jamani, sikilizeni. Basi nipeni hata wiki mbili basi.
Kusikiliza.
Kishanuka pale. Sikilizeni. Basi nipeni hata wiki mbili basi.
Kusikiliza. Tunataka fanicha zetu au hela?
Vipi ndugu zangu hapa, mbona kelele jamani? Bwana mkubwa, vipi hao watoto wa kike, vipi shida?
Sikiliza kaka, nikwambie, yaani huyu wiki nzima anatusumbua tu kuhusu masofa yetu, yaani anatuzungusha kila tukienda masofa bado. Jamani, hivi kweli huyu anajielewa? Na hela zetu kashakula.
Sasa baba, mimi nikuulize, naomba nikuulize swali moja tu.
Sawa.
Wewe kuwarudishia hela unaweza uwezi?
Kaka, kutokana na heshima nilionayo, mimi niko tayari kuwarudishia hela yao.
Uko tayari?
Urudishe kweli, tutakupiga
Sasa mwache. Mwache, ngoja. Wakina dada sikasema hela atarudisha. Nyinyi sofa zenu mnataka kwa muda gani labda?
Sisi tunataka hata sasa hivi, maana tumempa hela ana wiki nzima.
Aha, sasa ngojeni niwaambie, mkombozi wenu yupo. Umeelewa bwana? Wanaitwa hawa Jipangie Bei Furniture au jamani hatari. Umeelewa? Jipangie Bei Furniture. Yaani hao ni wazee wa chap chap, wazee wa chap chap. Yaani furniture zenu hata leo leo mkitaka mnapata. Hao wanatengeneza furniture za majumbani pamoja na maofisini. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo huyo hela yenu akiwarudishia mnatengeneza faster faster. Hebu nifuateni.
Sasa samahani kaka.
Naam.
Hao watu wanapatikana wapi?
Wewe achana na mimi, wewe tapeli mkubwa. Na wewe kama unataka furniture pia twende.
Bei Furniture, tunatengeneza furniture za majumbani pamoja na ofisini. Tupigie namba za simu hizo hapo 0789471646. 90% bidhaa zetu zipo tayari. Usikubali kupitwa, unasubiria nini sasa? Wasiliana nasi, Jipangie Bei Furniture na mzigo tunakutumia popote pale ulipo. Sisi ni wazee wa chap chap.
Kwani imekuwaje mume wangu jamani, mbona hivi? Dokta, ni nini?
Au usimshike kwanza. Mume wako amekuja ameungua mwili mzima. Ulikuwa ukimwangalia tamaniki kabisa. Tumepambana kadri ya uwezo wetu. Hapo alipo si wa leo wala wa kesho. Pole.
Ila mume wangu pona haraka, mimi nimekumisi.
Umenimisi au umeimisi?
Nimeimisi.
Mama. Sikia, sikia. Fokonyoa fokonyoa bandage hapo itasimama yenyewe.
Kweli?